Nisikie mara
Jaza
roho nasi.
sifa, sifa
Oh yes Jesus, sifa zako
Bwana.
kila siku Bwana unene nasi leo kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa upole wa pendo, daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno Bwana, tusikie maneno yako upweke.
Huachwi
Tusimame sasa. Nena kwa wana wako, waonyeshe
njia, wajaze
yes, kwa furaha,
fundisha
kuomba, wajifunze kutoa maisha
kutoa kamili, wahimize ufalme,
tumwone Mwokozi
kila siku
unene vile kwa upole. Bwana unene nasi leo, nong'oneza kwa pole, kwa upole wa
pendo,
daima, daima tutashinda uhuruni wako. Nisikie sikie maneno yako Bwana,
maneno huachwi
upweke. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu, mfalme wa amani, uliye Baba na Mwokozi wetu, asante sana kwa ibada ya siku ya leo. Baba, watoto wako tumekuja mbele zako na swali tunaliuliza kama ambavyo Petro aliuliza pamoja na wanafunzi wengine, ya kwamba sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Wako watu wamekuja katika ibada ya leo na Bwana wanauliza ya kwamba je, katika ibada ya leo watapata nini? Baba, ulivyomjibu Petro na wenzake ya kwamba watapata mara 100 mbinguni na duniani, Baba, utupatie leo mara 100 duniani na mbinguni. Ninajua kuna mtu amekuja hapa ibada ya leo na mwingine alikuja kana kwamba amekuja kwenye ibada tu ya kawaida, amezoea kwenda kwenye ibada, lakini leo mimi mtumishi wako ninaomba kwa mamlaka ya jina lako na uwezo ulioweka wa karama ndani yangu, ninakuomba leo waliokuja katika ibada wakikuhitaji, wakiwa na nia ya kukusikia, Baba, onekana katika maisha yao. Neno lako likawe dawa, neno lako likawe wokovu, neno lako likawe ngao, neno lako likatusikize na mioyo yetu ikaseme tumekutana na Bwana katika ibada ya leo. Baba, ninachokuomba katika ibada ya leo, ninaomba kwamba kama kuna mgonjwa ambaye amesimama hapa Na mimi kabla sijaanza kuhubiri, ninaomba umponye kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ambaye anaamini kwamba kwako kuna uponyaji aanze kupona sasa, na jina lako likatukuzwe sana. Baba, ikiwa kuna mtu amekuja na changamoto yake hapa, anaombea watoto wake katika ibada ya leo, anaombea mume wake katika ibada ya leo, anaombea mke wake, bibi yake katika ibada ya leo. Baba, ikiwa kuna mwanafunzi anaombea matokeo yake, ikiwa kuna mtu ambaye anaomba, huenda mtoto wake amefaulu lakini haoni atasomaje. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa hajui hata atalipaje rent. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa anapita katika mateso makali ya mahusiano, haolewi, anadanganywa. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa ana ugonjwa ambao hospitali imeshindwa. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa anakuomba, amekaa muda mrefu childless, hana mtoto. Mimi mtumishi wako katika ibada ya leo, kama Yesu ulivyopita katikati ya makutano, kama Yesu ulivyopita siku ya Sabato ukaponya, pita katikati yetu, wafute watoto wako machozi. Wengine wana madeni, wengine wamekataliwa, wengine hawapati kazi, wengine wamekaa hapa hawana furaha, lakini wewe ni jibu la furaha, wewe ni suluhisho la matatizo. Roho wako anitumie, Roho wako aseme na watoto wako. Na Bwana, mwisho wa ibada ya leo, kila mmoja akaseme, nimekutana na Bwana, nimekutana na Bwana. Nguvu yako inashuka sasa. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa anatembea ana mapepo na nguvu za giza, kama kuna mtu ambaye anatembea katika ulimwengu wa mashaka, anavamiwa na ndoto mbaya, anapita kwenye mateso, pepo mchafu ambaye amemkamata sasa, ninamwamuru kwa jina la Yesu, kabla sijasema neno lako, pepo mchafu toka kwa jina la Yesu. Bwana, simama nasi, tulishe neno lako kidogo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nishuke, wewe utembee katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Somo letu linasema kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Hilo ndio somo letu la siku ya leo ambalo linasema in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako kwa jina la Yesu. Hebu mwambie tena jirani yako in the name of Jesus. Hakuna ambaye hajapata jirani. Hebu hakikisha umepata jirani, mwambie tena kwa jina la Yesu. Natamani somo hili likawe baraka mkubwa katika ibada ya leo, in the name of Jesus. Natamani niwaambie ya kwamba kwa muda mrefu sasa wanadamu wamepoteza tumaini. Ukizitazama ndoa zimepoteza furaha, ukitazama vijana wamepoteza furaha. Sasa wako kwenye shisha, sasa wako kwenye madawa ya kulevya, sasa wanakunywa pombe, sasa wanatafuta furaha katika madawa yote ya kulevya. Furaha imekosekana, furaha imekosekana. Nataka nikwambie, hata wengine wameajiriwa, wako wameandikwa kazi, lakini bado hawana furaha. Nataka nikwambie, tumekuwa na waumini ambao wanakuja makanisani, lakini bado wamekosa furaha. Hata wewe uliyekaa hapo, inawezekana umekosa furaha, inawezekana hauna furaha kwa sababu moja au nyingine, umekosa furaha kwa sababu moja au nyingine, umekosa furaha. Nataka niwakumbushe katika ibada ya leo ya kwamba kwa Yesu furaha ya kweli inapatikana. Jamani, haleluya!
Wapendwa, haleluya! Kwa Yesu furaha ya kweli inapatikana. Mwanadamu aliyekosa furaha, mwanadamu ambaye anatokwa na machozi, machozi kwa sababu ya magonjwa, machozi kwa sababu ya mzigo wa ndoa, machozi kwa sababu ya watoto waliobadilika, machozi kwa sababu ya dhambi zinazomlemea, machozi kwa sababu ya mambo fulani magumu ambayo yanamfanya anakosa furaha. Mwanadamu amekosa furaha. Jibu la furaha katika mikutano hii tunaanza kutangaza linapatikana kwa Yesu. Jamani, nasema tena, patikana kwa Yesu. Watu wa Nyamira kusema amina, mliambiwa itakuwa ni kufuta ushirika. Mliambiwa mkisema amina mtafuta ushirika. Naomba nirudie tena, kwa Yesu majibu yanapatikana. Unajua mikutano hii itawashangaza sana, maana kila mmoja atageuzwa kutoka kwenye imani ya zamani na sasa atampokea Yesu na ataenjoy matokeo ya kuwa na Yesu. Kuna mtu hajanielewa. Kwa muda mrefu tumekuwa na watu ambao wanamjua Yesu wa kwenye Biblia, wanatembea naye kwa kumsoma ya kwamba alifanya mambo makubwa, lakini sio wote wanaoamini kwamba Yesu yuko na anafanya hayo mambo leo. Na ndio maana mikutano hii imekuja kukuambia huna haja ya kwenda kwa waganga, huna haja ya kutangatanga nje ya kanisa, huna haja ya kwenda huku na kule. Simama na Bwana, tulia kwa Bwana. Kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu yote yanabadilika. Ni kwamba wako wachache wamekuwa watumwa, hawajawa huru, na lengo la Yesu ilikuwa ni kutuweka huru. Sijui kama hii microphone itanifaa kweli au ndio iko na sauti hivi, sijaiona kama iko sawa. Sasa basi, kwa sababu ya kukaa kwenye ulimwengu ambao watu wanamwogopa hata Yesu aliyewakomboa na hawana uhakika naye, ndiposa mikutano hii imekuja kutuambia hatuna haja ya kutetemeka, ya kupoteza tumaini. Oh, ukiwa na Yesu umepata vyote. Chukua vyote, niachie Yesu, maana kama nitampata Yesu nimepata vyote. Jamani, haleluya! In the name of Jesus. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo sura ya 3. Kitabu cha Matendo sura ya 3, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Fungu la 3. Na huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Fungu la 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninachofanya. Nini wanaosoma Biblia?
Ni gazeti. Tunaangalia fungu la 6. Lakini Petro akasema, mimi sina nini fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Jamani, haleluya. Fungu la 7, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wakamwona akienda akimsifu Mungu. Fungu la 10, wakatambua ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Fundi mitambo, Mungu awabariki sana. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Fungu la 10, Petro 11, sorry. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleimani, wakashangaa sana. Mstari wa 12, hata Petro alipoona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya haya? Kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Inaendelea kusema Mungu wa baba zetu. Namibia, niliposikia Ufilipino nikajua hayo ni mazingira yasiyo na shida. Wakati nakuja Kenya kuhubiri mara ya kwanza nikiwa na miaka 11, mtazamo wangu iliniambia Kenya hawana shida. Na by the way, miaka 11 sikujua kama kuna shida, lakini nimejua kila mahali kuna shida, na wanadamu watapona katika shida zao wakimtegemea Yesu. Jamani, wakimtegemea Yesu. Jamani, wakimtegemea Yesu. Nasema hivi, tukimtegemea Yesu tutashinda. Nimekuwa na mikutano mfululizo sasa, baada ya kuhubiri wiki 12 mfululizo, hii ni wiki ya 13, na kila wiki naona miracles, extraordinary miracles. Namwambia Bwana kama Petro na Yohana, ngoja tunapoenda kuomba nikusaidie na hii. Walipoona kiwete ametembea pasi, hawakutaka watazamwe wala majina yao yatajwe. Wakawaambia, mbona mnatutazama? Wala sio sisi tuliyotenda. By the way, ni Mungu wenu ametenda mliyemkataa, na tunamtambulisha kwa matendo haya kwamba anaweza. Leo tuna washirika wanaotembea na majina ya watu kichwani, wanatembea na majina kwamba lazima huyu ndiye aniombee, lazima huyu ndiye afanye. Mimi nawakataza watu, nawaambia kama nikikuombea na ukafunguliwa, don't mention my name, mtaje Yesu, maana hata mimi namtaka hata sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Labda tu kwa dakika moja au mbili nione watu wale ambao wanasema katika mianzo ya crusade hii tunatamani tumpate Yesu na tumpokee afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na leo ni kama tu unaanza kama mbegu, maana najua mamia kwa maelfu watabatizwa, lakini kuna mmoja anasema, Pastor, mimi sijui habari ya kesho, na mimi nakwambia sijui, na ndio maana nakuita kwa Yesu dakika hii kabla hatujaomba, na unasema I want to know my Lord, I want to receive my Lord, that my Life shall never be the same again. Ikiwa kuna mtu mmoja, huenda ni mmoja tu, na nimesema dakika hii moja, unasema nahitaji Bwana anipokee, huenda na mimi niwe candidate wa atakayeanza kama mbegu, as a seed of blessings in this crusade. It shall be remaining that you became the first to vote and to make vote for your Lord. Kama kuna mmoja anyoshe mkono wake, anasema mimi hata kuanzia leo siku ya kwanza, ubiri la kwanza, namwambia Bwana uniandae kwa ubatizo wa crusade hii. Kwa nini usinyoshe mkono wako kama yuko mmoja ambaye anasema nampokea Yesu tangu leo? Pastor, mbona wiki ziko mbili na unaanza leo? Ya kesho hatuyajui. Kama kuna mmoja, may you raise up your hand. Yule ambaye anampokea Yesu kwa njia ya ubatizo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mmoja tu tutamwombea awe mbegu ya pekee katika mikutano hii. Je, yupo? Kuanzia miaka 12 kwenda mbele mpaka wazee. Mungu akubariki mama. Wewe njoo ukae na mimi hapa. Hiyo ni mbegu. Je, kuna ambaye anasema na mimi nataka niwe mbegu, nianze kuyatoa maisha yangu leo na Mungu anipokee leo, anipokee leo. Kama ni wewe dada, njoo tembea haraka haraka, waambie nipishe niende. By the way, unakuja kwa Yesu wala sio kwa mtu mwingine. Waambie nipishe niende. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wala kuna mwingine, wapishe watu watembee, waje kwa Bwana wao. Unakuanzia miaka 12 na kwenda mbele, unasema I want to be the seed of this crusade. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kaka njoo. Kaka njoo. Mama njoo. Baba njoo. Hili jua sio kitu kama kuna mtu anakuja kwa Yesu wake. Time is nothing if someone is coming to Jesus. Mama yangu njoo. Baba yangu njoo. Kaka njoo. You never know. Kwa nini wito umeanza siku ya kwanza ya crusade? Njoo, njoo. Tembeeni. Usijishauri, usiseme kesho. Usiseme kesho. Nilikuwa pale Mombasa, ngoja niwaambie, nikawa nahubiri mpaka siku ya 10, bado siku 4, mama mmoja mwenye mimba ananiambia, Pastor, at the end of this crusade nitabatizwa. Unajua ni nini? Mimba ikaanza, uchungu ukaanza, anapelekwa hospitali. Neno lake la mwisho ni hili: mwambieni mchungaji wa crusade, hata kama sijabatizwa, lakini nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akaaga, mtoto akabaki hai. Ninayo furaha moja kwamba aliutangazia ulimwengu pamoja na tumbo lake, akapita mbele, anawaambia nina furaha kwamba nitabatizwa. If you have time now, it is good to come to Jesus. Hebu ngoja niseme, ninatoa dakika moja, huenda kuna mtu hajanielewa. Tomorrow is not yours. Njoo tu, kimbia, si ungetembea kwa haraka. Maana nimekuita kwa Yesu. Mwingine anasema naenda kuaga. Unaaga kwenda kwa Yesu? Unamwaga nani kwenda kwa Yesu? Kaka, Mungu akubariki, maana umenielewa. You are one of those who understanding. Huenda kuna mtu ananielewa hapa. Huenda kuna mtu ananielewa hapa. Anasema acha niende kwa Yesu sasa hivi, na kesho siyajui. Dada, Mungu akubariki. Dada, Mungu akubariki. Kijana, naona watu wanatembea. Njoo, njoo, njoo. Come to Jesus. Come to Jesus. Anasema wote walionipokea niliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tembea, tembea, njoo tu kabisa, tembea pande hii kabisa tukuone hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Just one more time for you. One more time for you. One more time for you, my friend. One more time for you. Jesus is calling. Be blessed, my sisters. Be blessed, my sisters. Be blessed, my brothers. One more time to Jesus. Jesus is calling. Jesus is calling. And it is for you, sister. It is for you, brother. It's for you, my mother. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu usiogope watu. Waambie nipishe, ninahisi wito wa Yesu. Mimi wiki mbili zipo. Naombea uhai wangu. Lakini mimi nimesema the earlier the better to Jesus Christ. Je, kuna mwingine? Watu wanataka wakale, lakini kuna mmoja olewa. Just walk. Just come. Come. Don't feel that you are late. Usihisi umechelewa. Tembea, njoo, njoo, njoo. Just one more minute. One more minute for you.
Otherwise we are going to pray. Ukijihisi kwamba leo jina lako liandikwa kwa ajili ya ubatizo na ukashauri moyo wako, mwambie Yesu, leo nitaandikwa. Pastor yuko hapa, elders wako hapa, na kila mmoja yuko hapa. Ukihisi kuna mtu anataka kubatizwa, mlete kwa elders, aandikwe. Kila dakika mtu akisikia kwenda kwa Yesu aandikwe, hata kama ni usiku aandikwe. Wito unakuja wakati wote. Mimi nilibatizwa pastor peke yangu crusade yote. Leo ninawaambia watu njoo kwa Yesu. Jamani, haleluya. Funga macho yako sasa. Mwambie Yesu, nipatie marafiki wengine tena, na kama ni hao nilionao, nionyeshe ni yupi rafiki wa kuomba naye. Lakini mwambie Yesu katika maombi yako, nipatie muda sahihi wa kukuomba. Lakini mwambie niongezee imani kama Petro na Yohana, ili mambo yangu yaende. Lakini mwambie Yesu kwamba nimekuwa Mkristo wa muda fulani na muda mwingine sio Mkristo. Nina Ukristo wa kanisa, lakini mtaani mimi sio Mkristo. Mwambie Yesu, rekebisha maisha yangu, niwe mtu wa maombi, na nikiwa mtu wa maombi, tabia mbaya zikome katika maisha yangu, na mizigo niliyobeba Bwana uibebe, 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 Bwana uibebe. Endelea kuomba, na kama unaumwa tumbo, liguse tumbo lako linapona sasa hivi. Kama unaumwa kifua, unaumwa vitu vingi, shika roho yako. Kama unaumwa vitu vingi sana, kama ni tatizo la uchumi, tatizo la ndoa, tatizo la kitu chochote, shika roho yako. Na ukisema moyoni mwako ombi la leo, Bwana unisikie, unisikie, usinipite moko. Imba kwa sauti. Unapo Bwana usinipite. Imba kwa furaha. Bwana, Bwana, Bwana. Kuna mtu anapona katikati ya wimbo huo. Kuna tumbo linaachia sasa hivi. Oh, unapo oh Bwana Yesu. Oh. Pastor anaenda kudedicate wanaojitoa kwa ubatizo walio mbele. Tutulie tu sasa. Anawaombea walioko hapa mbele na wale wanaojitoa kule. Bwana awaandae kwa ubatizo mkubwa, na ndiposa na mimi nitakuombea kwa mahitaji yako. Tutaomba kwa dakika chache kwa imani. Na Bwana wa Petro na Yohana ndiye Bwana wetu. Yesu wa Petro na Yohana ndiye Yesu wetu. Kama umekuwa kiwete kwa muda mrefu, utembei kiuchumi, utembei kwenye ndoa, utembei kwenye masomo, kuna mambo hautembei, leo utatembea kwa jina la Yesu. Leo mambo yataenda kwa jina la Yesu.
Tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Mchana wa leo neno lako limesikika kwenye mkutano huu. Umemtumia mtumishi wako Mchungaji Fadhili jinsi ambavyo umependa, na katika wito ambao umetolewa katika kiwanja hiki, watoto wako wametembea kuja mbele zako. Mchana wa leo ninaomba kwamba uwapokee, uwapokee Baba yetu, wasamehe dhambi zao na makosa, nafanya agano jipya pamoja nao wanapoianza safari na wanapojiandaa kwa ajili ya ubatizo. Baba yetu, wapokee jinsi walivyo. Tunajua kupitia kwa kukubali huku na jinsi ambavyo wametembea kuja mbele zako, utafanya mabadiliko na matengenezo katika maisha yao. Baba yetu, asante kwa sababu neno lako litazidi kusemwa katika mkutano huu. Kuna wengi katikati ya mkutano huu ambao wako kwenye bonde la kukata uamuzi. Tunaomba Baba yetu uzidi kuwanongonezea.
Sauti ya Roho Mtakatifu izidi kusema nao kila mmoja katika moyo wake. Na Baba yetu, tunaomba kwamba uwasaidie wafanye uamuzi sasa kungali mchana kabla giza kuingia. Usimwache yeyote ambaye amefika kwenye viwanja hivi, hata wale ambao wamesalia nyuma watakapofika hapa. Baba yetu, wapokea watoto wako wengi wanaokubali neno lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu utatenda. Asante kwa sababu utaguza mioyo ya wengi. Fanya mapenzi yako katika mkutano huu tangu sasa hadi mwisho, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Shika roho yako, shika pale panauma. Kama ni mwanafunzi, shika kichwa chako, mwambie Yesu, nifungue sasa. Kama kuna kitu hakiendi, Bwana anaingia katikati yetu. Kuna nguvu ya ajabu, the power of healing, the power of changes, the power of God, the power of God. Kuna nguvu inapita katikati yetu sasa, kuna nguvu inapita katikati yetu sasa. Na mama, tumbo lako linafunguliwa. Kama ulikuwa hujapata mtoto, ninaanza kusema sasa utabeba mimba, sasa utapata mtoto. Tumbo la mgumba mmoja lifunguliwe na jina lako litukuzwe. Yule aliyesubiri mtoto sasa apate mtoto, sasa apate mtoto. Na sijui kwa nini nimeanza na jambo hilo Baba, nimeanza na jambo hilo. Kama kuna mama amelia kwa muda mrefu, Mungu wa Sara awe Mungu wake, Mungu wa Hana awe Mungu wake, Mungu wa Elizabeti awe Mungu wake, na yeye azae watoto afurahi, ndoa yao ipate furaha, kama Rachel alivyosema, Bwana amenikumbuka. Bwana, mama mmoja crusade hii imekuja kwa ajili yake, naye umkumbuke, apate mtoto, apate watoto, afurahi. Nguvu ya Bwana inapita sasa. Wale ambao wana uvimbe tumboni, unayeyuka sasa kwa jina la Yesu. Unayeyushwa sasa kwa jina la Yesu. Uvimbe toweka, uvimbe toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uvimbe toka, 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 yeyuka, yeyuka in the name of Jesus. Wenda kuna mtu hapa amekuja anaumwa, anaumwa kifua, kifua chako kinafunguka sasa, kinafunguka sasa, miguu inapona sasa. Wenda kuna mtu ana kichwa kinachomuuma sana, kichwa kinapona sasa. Isikie nguvu ya Bwana inakutetemesha mwilini mwako. The power of healing, the power of healing, the power of healing, the power of God, the power of God, power, power of living Father is passing around. Baba, sasa unapowaponya watoto wako, vichwa vinapona, miguu inapona, kansa zinapona, sukari imepona, sukari imepona, presha imepona, presha imepona, kansa zinapona, kila ugonjwa unapona. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, ulinileta leo kwa somo moja ili watu wapone, kwa somo moja watu wapone. Kama Petro alihubiri kwa siku moja watu 3,000 wakaokolewa, mimi leo nakuomba Bwana, waliokuja ibada ya leo wakafunguliwe, biashara zipone kwa jina la Yesu, ndoa zipone kwa jina la Yesu, watoto wanaoombewa wapone kwa jina la Yesu, warudi kanisani kwa crusade hii, wakabatizwe kwa crusade hii. Wako wanaume wanaombewa, wako wanawake wanaombewa, wako watu wanalia. Baba wape faraja, Baba wape faraja, Baba wape faraja. The power of God is passing around, is passing around. Wanafunzi akili zifunguliwe, wale wanaosoma akili zifunguliwe, wasioolewa waolewe, waliokata tamaa wapate matumaini mapya. Baba, mwisho tunakuomba kama uishivyo, utuwezeshe kuamini kwa jina lako na tuwezeshe kulitegemea jina lako Yesu, lakini sio tu kuliamini Baba, utuwezeshe kutembea pamoja nawe, kukuamini usiku na mchana. Baba, acha watu wabarikiwe, biashara, Wasio na kazi waandikwe kazi, waliokata tamaa wapate matumaini. Kila ambacho sijakiombea Bwana ukakijibu. Wabariki wachungaji hawa, bariki uongozi wa conference hii, bariki kila kiongozi wa conference hii. Baba, bariki wa elders, bariki kila mmoja, bariki church board, bariki kamati ya mkutano, bariki waliojitoa kubatizwa. Na baada ya ombi hili, yule ambaye alikuwa hajajitoa, mlete sasa kwako, mlete sasa kwako, mlete sasa kwako. Watu wengi wabatizwe, wala sio kwa sababu ya magoti, wala sio kwa sababu ya fadhili, lakini kwa sababu yako mwenyewe. Baba, asante, tunakuinukia wewe tukisema asante kututendea, asante Yesu kututendea. Mungu wa Petro, Mungu wa Yohana afanyike kuwa Mungu wetu, afanyike kuwa Mungu wetu. Na kama wao walipokea makubwa, na sisi tupokee kwa jina la Yesu. Ndivyo tunavyoomba, kila aaminie ashangilie kwa imani yake akisema amen. Aseme tena amen. Jamani, tuseme amina. Basi mimi nimefurahi na moyo wangu umemshangilia Bwana. Kama ulikuwa hujajitoa, as others they are going back, njoo mbele. Otherwise mimi ninaondoka baada ya hubiri hili. Pastor Magoti atakuja, mimi naendelea na crusade ya Ogembo. Yeye leo anahubiri Ogembo, na msishangae katikati ya juma akienda Ogembo na mimi nikija hapa, alternation maybe. If not, he shall be with you. Otherwise be blessed. The time is gone, but with Jesus we are happy. Be blessed, be blessed, be blessed. Receive all what you have prayed. Wabatizo wote, I don't know how pastors will say. Wengine ambao mko kule, njoo join na wabatizwa, na Bwana awabariki sana. Pastor, asante.